Karibu sana kwenye kiota chetu ambacho huwa kikosi yale ya ziada ya kuweza kupenyezeana katika hapa na pale ambayo yanaihusu dunia ambayo tumekuwa tukiyafahamu kiufupi na kiuchache, lakini sisi hapa huwa tuna dhamana iliyokuwa kubwa sana kurefusha na hatimaye pia kuongezeana maana na faida kuhusiana na vile ambavyo tunavifahamu kiuchache. Na kualika tuwe sote kwenye Napita Tu ya siku ya leo. Mimi naitwa Anko Amiri, Anko wote dunia nzima. Karibu sana kama utakuwa unaitazama video hii kwa mara ya kwanza, lakini kama umekuwa unapita pita huku pia bwana, si bado tupo na tunagusagusa ya kwetu sana kupitia Napita Tu. Kwa siku ya leo tuna nafasi ya kufahamu kuhusiana moja ya shirika ambalo limekuwa linafupishwa zaidi kwa kuitwa IOM, limekuwa linaitwa hivyo kwa ufupi, lakini kwa urefu zaidi linaitwa International Organization for Migration. Yani kwa urefu linaitwa International Organization for Migration, ambayo muda mwingine pia inaitwa UN Migration Agency au inaitwa IOM, ambapo hili ni shirika la kimataifa la uhamiaji ambalo lilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1951 na makao makuu yake yapo kule Geneva, Uswizi. Na wamekuwa na mambo mengi sana ambao wamekuwa wanafanya shirika hili, ambapo hili limejikita katika misingi katika masuala ya uhamiaji kwa kuhakikisha wahamiaji na jamii wananufaika zaidi, na shirika hili la IOM lipo kwa ajili ya kushirikiana pia na wabia wengine katika jamii na kimataifa. Kwa hiyo wamekuwa na shughuli nyingi sana ambazo wamekuwa wanafanya na wamekuwa wanahusika kwa kiasi kikubwa sana katika swala zima la kuwasimamia wahamiaji ambao wanakuwa wapo katika nafasi ya kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Lakini shirika hili pia limekuwa linatumia lugha tofauti tofauti, lakini wana lugha tatu ambazo kwao ni rasmi, na lugha hizo ni Kifaransa, Kihispania pamoja na Kiingereza. Lakini vile vile pia wana tovuti yao ambayo watu wamekuwa wanawasiliana nao kama una shida au una jambo la kuhitaji kupata ufafanuzi toka kwao, kupitia tovuti ya www.